Maswali ni mengi kwamba mke wako wa zamani sijui uko na Harmonize na unasemaje? Mimi huwa sipendi kuzungumzia watu ambao nimeshamalizana nao. Napenda kuzungumzia the current au kitu kinachokuja. Sina cha kusema chochote kwa sababu kwanza nishaachana na huyo mwanamke, kwa maana ya kwamba nimemwacha kabisa. Sasa sijui hata niseme nini, lakini maswali mengi na mi sidhani kama ni wakati sahihi wa kuzungumzia vitu vilivyopita. Sisi binadamu tuna mambo mengi ya kufanya yanayokuja kuliko yaliyopita. Kuanza kushughulikia na vitu vilivyopita, sidhani kama ni sahihi. Age yangu, status yangu, heshima yangu hainiruhusu kuzungumzia vitu vilivyopita. Mimi nazungumzia vitu vilivyopo ama vinavyokuja. Kuzungumzia sasa, nitazungumzia wanawake wangapi? Maana mimi nishaoa sana, maanake wengi wanadhani kwamba labda hii ni ndoa peke yake iliyokuwa niliyokuwa nayo. Mimi nishaoa sana sasa na kwa nini nizungumzie mtu ambaye, kwa nini nisizungumzie wake wengine? Kwa nini nimzungumzie mtu ambaye tumeachana? Sidhani. Ukishamwacha mtu maana yake maisha yake yeye na wewe yamekuwa ni tofauti, yeye ana maisha yake na una maisha yako. Sasa kama yuko na msanii au yuko na mpiga filimbi au yuko na muuza ubuyu, mimi it's not my job. Unajua, ushamwacha sasa tena unaanza kuzungumzia habari ya mwanamke. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni njia sahihi. Kama mtu mmeachana, basi kila mtu na mambo yake, kila mtu na maisha yake aliyoyachagua mwenyewe. By the way, mi niko America sasa hivi, unajua mi niko Miami sasa hivi, nahangaika na jua la Miami, nahangaika na kula bata, nianze kushughulikia Waswahili wako pigana pigana vikumbo Uswahilini, shehe, kweli sidhani kama ni mi sidhani kama ni sahihi, sio? Hebu imagine mi niko Miami alafu nyinyi mnaniuliza maswali, watu wako kwa Mtogole au wako si mnaita nini maeneo yenu ya Kiswahili Swahili hayo. Sasa mimi kweli it's not my job. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukajibu ukaonekana labda, lakini nakwambia ukweli, sidhani kama ni sahihi mimi kujibu chochote kuhusiana na ex au past zangu. Niulizeni kuhusu current, niulizeni kuhusu yanayokuja. Lakini sasa mnaanza kuniuliza kuhusu mambo ya nyuma, hapana. Lakini kama anavyosisitiza ni kwamba mimi sasa hivi niko Miami, Miami. Kesho naenda Puerto Rico, Puerto Rico. Puerto Rico nianze kuzungumzia Waswahili wako, sijui uko na makonde gani, sijui uko na shomvi gani, na nihusu nini? Mimi nishachana nayo mwanamke. Kwa hiyo it's not the job, girl. Kwa hiyo mi nadhani tu niulizeni maswali yanayohusu sasa hivi uko na nani, au niulizeni maswali yanayokuja. Sasa mnaanza kuniuliza maswala ya nyuma kweli? Sasa mtaniuliza wanawake wangapi? Maana mtaniulizia kuhusu wanawake wangapi? Mi sidhani kama ni sahihi na nikosea, ukizingatia mi niko vacation. Sasa mnaanza kuuliza maswala, mtu yuko kenda na njirinji, si yuko wapi kweli? Sheikh Haji Manara, mnaanza kumuuliza maswala ya past. Niulizeni current. Hawa ulizeni wenyewe mambo yao ya kisanii sanii, sio wameimba nyimbo gani, wamefyatua nyimbo gani, wametukanana vipi. Mimi sasa hivi nakula bata, mnaanza kuuliza habari kweli za kibwegebwege hizi. Mnanionea ndugu zangu, please bwana, mimi niko Miami na kesho na fly hapa kuelekea Puerto Rico. By the way, mi nalipa, mi siletwi hapa kuja kutumbuiza, mi sijaja hapa kufanya show labda nilipo 2,000 au 3,000. Mi sijaja kuleta show hapa, mi nimekuja kula bata, kuenjoy life. Na niuliza mambo ya watu wanakuja wanalipa 2,000 1,500 kwa ajili ya kukatika viuno. Guys, mnanionea sana. Please, please, please leave me alone.